Ya, mambo vipi? Karibu katika YouTube channel yako pendwa kabisa yenye Nyalusi Tutorial. Leo tuzungumze hivi inawezekanaje mtu anakutumia application Xender alafu inagoma kuwa installed, yani inagoma kukaa. Kwa mfano, nikifungua hapa kwenye application yangu unaweza ukaona ukienda internal storage ukaenda kwenye Xender utaona kuna application nilishagatumiwa Xender. Kuna mtu mmoja ashanitumiaga application hapa, nikienda kwenye apps hapa. Kuna mtu ashanitumiaga application fulani hivi na ikagoma. Umeona hii hapa inakuja imeandikwa XAB. Hii ni application ambayo mtu alinitumiaga. Sasa kila nikiinstall inagoma, inakwambia sipo config sijui ni nini nini. Yaani ukisema download hii utumie hii base peke yake, hii base peke yake inagoma. Kwa hiyo unakuwa uelewelewe ufanyeje kama hii peke yake itagoma. Sasa kuna kitu kimoja, kuna application inayokusaidia kuinstall application zote mbili kwa mara moja, nayo inaitwa Sai. Inaitwa Sai. Ukiangalia hapa mimi kwenye simu yangu na hii application inaitwa Sai. Hii Sai inafanya kazi ya kudownload au kuinstall applications zilizogoma. Zilizogoma kuwafanyaje kuwa installed kwa njia ya kawaida. Sasa ukifungua hii Sai, utaenda kwenye yale mafaili. Yale mafaili ninajua yapo kwenye nani? Kwenye internal storage. Kwa hiyo nitaenda kwenye install app, nitaenda kwenye sehemu imeandikwa internal file picker. Nitaenda chini kwenye Xender kwa sababu najua ile file imeenda kwenye Xender. Nitaenda kwenye app hii hapa. No, so hapa. Nitaenda kwenye app, nitaenda kwenye tractor hii hapa hii. So nitagusa hapo, alafu nitazigusa hizi zote mbili, alafu nitagusa neno select, alafu baada hapo nitaenda sehemu ya kuselect hapa. Itaniambia install, nitagusa hapa sehemu ya kuinstall. Sasa mimi nisha install game kwa siwezi install mara ya pili. Nimekuelekeza wewe. Ukishindwa, ukiona tu umetuma application kwenye Xender imegoma, tumia hiyo njia. Lazima ikubali. Bye.